Neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tuletayo sasa, na miili na roho zetu hiyo dhabihu iliyo hai ya kupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakuja kikombe cha wokovu. Ee Bwana, na hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Wetu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mtakatifu wa watakatifu, unayelijua kanisa lako na kuliongoza linapopita kwenye njia mbalimbali. Zingine zinakuwa ni njia za furaha, lakini zingine zinakuwa ni njia za majuto, lakini bado mkono wako Mungu wetu unaendelea kutua pamoja nasi. Zaidi ya yote Baba, sisi tulio wa dayosisi hii ya Konde tunajiweka mikononi mwako, tukijidhiri chini ya mkono wako ulio hodari, tukiendelea kunyenyekea na tukiendelea kukutazama wewe unasema nini katika pito hili tunalopitia. Umeona changamoto nyingi kutoka kwa kiongozi wetu Baba Askofu. Umeona changamoto nyingi hata kwa wakuu wetu wa majimbo waliosimama pamoja naye. Umeona changamoto nyingi hata kwa watumishi wa ofisi kuu ya dayosisi waliosimama kuitetea imani na kuitetea katiba yetu ya dayosisi yetu ya Konde. Na umeona na vitisho vingi tunavyovipata kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki wakituomba na kutuhamasisha kwamba tuweze kuhama, kuangalia upepo na kwenye sehemu ya watu wanapokimbilia wengi. Lakini Mungu, wewe umesema hata mkisimama mkiwa watu wawili, ukweli wako na neema yako itasimama pamoja nao. Tunakushukuru Bwana Mungu kwamba hujatuacha wala hujatupungukia. Tunapoona wenzetu wanapokuwa na kusanyiko makubwa, lakini bado neno lako linakaa pamoja nasi Bwana. Msaidie Baba Askofu Mwaikali, msaidie mkuu wetu wa jimbo Mwambola, msaidie mkuu wetu wa jimbo Judith Kajela, msaidie mkuu wetu wa jimbo na msaidizi wa Askofu George Mwakanyamale. Umeona wanavyoweza kurushiwa maneno ya vitisho, maneno ya kuwakatisha tamaa. Lakini asante Yesu kwamba wamesimama, kwamba wanayekutazama ndiye unayeweza kuwapa nguvu. Wana safari nyingi kwa ajili ya vikao mbalimbali Bwana. Yamkini wengine watasafiri siku hii ya leo. Baba Mungu, tunaomba umwandalie safari iliyo njema, ili huko wanakoenda na kupata mazungumzo, Kristo Yesu ndiye mfalme wetu kasimame katikati yetu. Kawaongoze wajoli wako, kawaongoze hata mahakimu wetu na majaji wetu, hata tunaposimama na wanasheria wetu. Wewe uliye mwanasheria mkuu unatupa hata vya kusema. Tubariki washarika wote wa Ruanda tunaposhikamana na kunena lililo jema. Vibariki vikundi mbalimbali vya kwaya zetu, ubariki na vikundi mbalimbali vinavyoomba kwa ajili ya mgogoro huu. Ubariki na vijana wetu waliosimama kutetea nidhamu na heshima ya wachungaji. Tunaomba Bwana Mungu tusikie kwa jina lako. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Akae nanyi.
Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.